Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mkubwa Fella, heshima yako.
Poa poa.
Hongera sana kwanza, umetimiza miaka 20 kwenye game.
Nashukuru.
Safi. Leo tumeona mmekuja kumkabidhi gari mshindi wa Diamond Karanga.
Ndio.
Yeah, siku ya kwanza mnapigiwa simu kwamba jamani mimi ndo mshindi, na ilichukua muda mrefu kama ambavyo mlisema. Mlifuata process gani mpaka kufikia leo?
Unajua ule ubize wa Nasibu, manake kama nakumbuka alikuwa na ile tour ya Marekani. Umeona ile nayo vile vile, na sisi hatukutaka kwamba eti kwa sababu mimi Bongo nabaki kuna muda wenzangu wako kule, au mimi na Salamu tupo, au mimi na Tale tupo. Tutaka kama hivi tukutane kama timu. Ili mradi tukimgea yule mtu aone kabisa kwamba timu imetimia na leo amenikabidhi gari langu. Unafahamu? Kwa hiyo tulichochelewesha labda sisi kutotimia, na mara nyingi msanii wetu ile tua za nje, maana alipotoka Marekani ikabidi tena aende hivi visiwani huku Madagascar. Kwa hiyo la msingi ndio hicho kilikuwa kinachelewesha, lakini si zawadi. Zawadi ilikuwa ishanunuliwa muda.
Ulikuwa ukisherehekea miaka 20 ya Mkubwa Fella. WCB Wasafi sasa hivi kuna mameneja wadogo wadogo, lakini pia kwa Mkubwa na Wanawe kuna mameneja wachanga.
Ndio.
Kwenye hii miaka yako 20 una nini cha kuwaambia?
Yaani kikubwa kwamba sasa ile final bado hatujamalizia ile kushaelekea. Sasa hivi na wala tu watu kwamba bana miaka 20 ya Mkubwa Fella inakuja, na inakuja kwa sababu sasa hivi nasubiria, tunazungumza na wadhamini kwa sababu jambo langu nataka liwe kubwa. Miaka 20 unajua ni kitu kikubwa sana. Hata ikiwa kwenye ndoa inabidi damu gonge cheers. Kwa sababu unajua da maisha sasa hivi unakuta mtu kwa wiki ya pili kaacha. Lakini miaka 20 ni mingi. Na vile vile kuna mishale nimepigwa, kuna nini zote hizo nilikuwa nazichukua na urudisha polini. Unaona? Nilianza na wasanii hivyo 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 mpaka sasa hivi tena imekuwa kama shule pale Mkubwa na Wanawe. Watu wanakuja wanasoma, wanafanikiwa. Kwa hiyo kitu kikubwa, na ukiangalia mpaka leo bado mimi naamini ni namba 1. Hawa akina Salamu na Tale bado namba 2 tu. Ushanifahamu? Kwa hiyo la msingi kwamba najivunia Mungu anipa uhai wangu na lile lengo nilolifanya mpaka sasa limetimia, lakini dhumuni nasubiri tupate sponsor kama nitafanikiwa. Kwa wasanii huku kuja kuimba sipati shida, najua Diamond ataimba, Chege na Temba wataimba, Juma Nature ataimba, vile vile hata nani, hata Professor J ataimba kwa sababu wote wamepita kwenye mkono wangu, Mwana FA wataimba, kina Sha wataimba. Lakini sasa niko dhumuni na natafuta sponsor ili mradi usiwe siku ya kawaida tu eti Mkubwa Fella kasherehekea miaka 20 yake. Nataka niache duniani, hata kama nikifa watu waseme jamaa aliongoza hii nchi, aliongoza mimi hii Bongo Flava ilivyoanza tu, yeye ndo meneja wa kwanza, hakika acha hivi. Kuna kitu kikubwa kinakuja.
Nakumbuka last time tumepiga story na wewe ukaniambia Mbosso ulikuwa ukimtrain kuwa na Uafrika fulani hivi kwenye muziki wake.
Sahihi.
Muziki wake sasa hivi umekuwa una uhindi fulani hivi. Ni umemtune sasa hivi abadilike kwenye uhindi ama ni ladha tu ambayo inatofautiana?
Labda niseme kwa sababu unajua wewe ukitoa mawazo sio mawazo yako yayefunga ama yawe nafunga. Mawazo unayaachia. Kwa hiyo na msanii unajua anaangalaga na upepo. Unaweza kukang'ang'ania kwenye Uafrika ukabaki na Uafrika yako, wenzako wanapiga hela kwenye wind. Kwa hiyo sasa watu wanaangalia nusura, mradi nusura iko wapi. Kwa hiyo Mbosso anapofanya hizi anachanganya changanya na wind na Uafrika kaona tobo ndo lile pale. Na watu wakimfuata atabadilika tena. Yeye atatakiwa hivyo, maana nimemwambia kuwa kama kinyonga au kuwa kama laba bendi. 10,000 inafunga, milioni inafunga, 100,000 inafunga. Ushanielewa? Lakini usisahau bana mimi hapa hapa hivyo.
Miongoni mwa watu ambao pia wamepita kwenye mkono wako ni Mheshimiwa Temba.
Naam.
Anatajwa kuacha muziki. Zina ukweli wote stories?
Vizuri, Mheshimiwa Temba hajaacha muziki. Mheshimiwa Temba, bwana kuna watu wengine wanasema mbona zamani alikuwa anafanya yeye Temba na Chege. Walifanya zamani, kwanza alikuwa solo artist kama nakumbuka, Temba kivyake, Chege kivyake. Baadaye wakatengeneza unit ile ya pamoja kutengeneza ile ya mkono mmoja ile. Wakatengeneza, lakini sasa hivi ikafika wakati Temba akarudi chuo. Amemaliza sasa. Kwa hiyo nadhani mwezi huu Temba anaondoka Uingereza, atafanya show lakini anaenda kufanya na video. Akimaliza video akirudi nayo, tutakaa na nyinyi tena waandishi wa habari. Tuone ule ujio mkubwa wa bwana mmea au mbabe wa mdomo. Hello. Anakuja.
Miongoni pia mwa vitu ambavyo ulivianzisha na vikatengeneza impact kubwa sana ambayo ni ya positive ni Mkubwa na Wanawe. This time umekuwa ukibase sana na Wasafi. Mkubwa na Wanawe vipi?
Mimi naamini Mkubwa na Wanawe nipo sana, sio kidogo. Hata jana nilikuwa sana. Na hata hivyo tumetengeneza kuna kituo ya kusini huko, watakwenda Dula Makabila, Kisamaki, Katrima wa Malkutu. Na Kisamaki anaenda kutambulisha nyimbo zake zile kuanzia na umwa inakwenda huko zote zile yani.
Umeona mpaka mtoto wa udongo. Kwa hiyo la msingi, na kuna vizazi vingine pale vipya vinaendelea. Kama juzi kati tulitangaza tena watu waje kwenye kituo. Kwa kweli wamekuja, tumepata tena watu 30. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu 60 na kitu wamekuja, tunafanya mazoezi, na sasa hivi nimeambia tena waanze tena mazoezi ya live. Kwa nini waanze mazoezi ya live? Kwa sababu kuna fursa nyingi. Mfano mdogo niliongea na dada Shabaraka wa Tanga Pepeta. Nikamwambia usihangaike na wasanii wengine, njoo uchukue kwangu huku. Na kweli kachukua watoto watatu kama ushawaona pale. Kuna mmoja anaitwa Piano. Ndio anafanya vizuri sasa hivi Twanga naye wakikutana na kina Kalala Junior huko wana mkochikochi na wengine wengine pale. Sasa hivi anaenda vizuri na naamini katika, nadhani Shabaraka ana miaka anatengeneza miaka yake naye 20 ya Twanga Pepeta. Nadhani itakuwa si tarehe mwezi ujao, nadhani tarehe 29. Nadhani madogo utawaona pale waliotoka Mkubwa na Wanawe wanavyofanya, na utaamini kwamba walipotoka sehemu salama na wanapoelekea sehemu salama zaidi.
Wewe ni manager pia wa Diamond Platnumz na ni kiongozi wa WCB Wasafi. Yani wasanii wote wanakuwa wewe ni kama babao mlezi kwenye muziki. Kuna story kwamba Rich Mavoko ametoka WCB. Tukiacha hiyo pembeni, siku mbili nyuma kwenye ukurasa wako wa Instagram uliposti pic mix ya picha tofauti tofauti ambako alikuwepo Diamond, alikuwepo Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, ulikuwepo wewe mwenyewe, alikuwepo Mkubwa Fella ambaye ni wewe, alikuwepo pia Sallam SK, alikuwepo Babu Tale, alikuwepo Ricardo Momo na Makame.
Ndio.
Kwenye hii picha hayupo Rich Mavoko. Alafu ukashusha ujumbe mrefu sana kwamba unajivunia kuwa miongoni mwa hii familia and all the stuff. Ilitengeneza kwamba ni kweli Rich Mavoko hayupo WCB Wasafi. Hii ipoje?
Kikubwa kwamba posti zangu ni na vivyo zinakuwa na ujumbe wa ukweli, kwa sababu mimi mara nyingi nasemaga hivi. Shanifahamu kwamba vitu vinavyoendelea unaviona kwenye carpet, si ndio? Sasa usilazimishe mtu anakuambia yeye hayumo ukasema yumo. Kwa hiyo lazima nimuonyeshe hisia zangu. Unaona? Lakini kwenye makaratasi kule nadhani tutaongea baadaye, maana tunaenda BASATA sisi. Huko nadhani tutaongea. Kwa hiyo la msingi hivi vitu, hii posti yangu nadhani wewe kwenye ubongo wako mpaka imekliki kwamba inaonekana kwamba alichosema Fella ni sawa. Kwa hiyo la msingi tusubiri tukiongea na BASATA jioni. Baadaye tutazungumza baba, lakini post nilipost ni ukweli na kwangu na ninasema hivi tena.
Kwa maana kwamba yeye anasema hayupo WCB na ndio maana na wewe ulimtoa kwenye post za watu wa WCB Wasafi.
Sasa hapo ukitaka kunigombanisha sawa sawa, lakini sina maana ya kumtoa, ila maana kwamba nawafikiria wapo ndo hawa. Kwa sababu mmoja anaongea kwa watu, unakuta vitu vinapostiwa, vina nini, maneno, manini. Naona yeye nisimkumbatie, mwisho nikaja kutukanwa na mashabiki. Unamng'ang'aniaje wakati yeye akishasema hayumo? Ndio maana nikaonyesha hisia yangu.
Ni wewe ni diwani pia.
Naam.
Na imekuwa ni furaha kwa watu ambao tunafanya burudani kuona watu wa burudani pia wanaingia kwenye siasa na wanakuwa viongozi.
Naam.
Unaipokeaje pia kuona mtu kama Jokate pia naye anakuwa mkuu wa wilaya Kisarawe na baadhi ya viongozi ambao wametokea kwenye burudani wanafata pia ulipo sasa hivi?
Labda mimi nikwambie hakuna kitu kizuri. Yaani hata ukiwa kiongozi wa kamera hiyo. Kamera unajua inahitaji watu. Sio kama kamera lako kile ndani halina maana yote. Kwa hiyo na mimi nilivyokuwa kiongozi wa muziki au ni kiongozi wa muziki, najua kabisa kwenye maisha mimi ninachotakiwa ni nifanyeje? Nisaidie jamii. Kwa hiyo la msingi kwa haya yanayotokea haya, ya mfano mimi kwa diwani kwamba lazima ni bado nibaki kwenye jamii. Sasa mimi nakaa Kilungule mfano, ndio ninapokaa na nimemweka Chege Temba, Jumanne Chakule. Je, nani ataenda kupambania serikalini kuleta maendeleo? Na sisi ndio tuna afya zetu. Kwa hiyo kwenye afya yako hapa patumia vizuri. Mfano mdogo, hii kutumia vizuri, sasa hivi nimepata shule mpya kule Kilungule. Kwenye uwanja mzee Martin Lumbanga, nashukuru mzee Martin Lumbanga kanipa uwanja eka 4 free. Na Mheshimiwa Rais baada ya kusikia tumepata, maana nilimwambia Mheshimiwa Makonda, Mheshimiwa Makonda akamwambia Mheshimiwa Rais tumepata nini? Tumepata milioni 324 na tumejenga shule madarasa 14 na matundu ya vyoo 40. Kwa hiyo ile kutumia kujulikana kwangu, kujulikana, kuona uchungu wa watu wangu, ushanifahamu? Mwisho siku mimi nimezaa, ndio watoto wangu watakuwa wanasoma shule fulani, lakini watoto wangu baadaye huwezi jua watazaa, wajue watapata watasomesha hapa watoto wao. Kwa la msingi zile shule ziko momo. Sasa hivi kama hivyo tunapambania tupate zahanati na inshallah tutapata zahanati. Kwa hiyo la msingi sasa kama tukija kwa Mheshimiwa Jokate, mimi nilifurahi kusikia Jokate kawa DC. Kwa sababu mwisho siku haiwezekani tuonekane tunatumia umaarufu wetu kwenye upumbavu.
Tutumie umaarufu wetu kwenye kujenga nchi yetu. Tuwahimize wenzetu kwamba ukiwa kwenye tasnia hii basi kuwa makini ili mradi uonekane kwamba na wewe una mchango kwenye nchi yetu. Haya tunayofanya yote duniani kwa Mungu tutakuja kuulizwa. Eh bwana, ulikuwa mkubwa sana katika watu. Umefanya nini kunisaidia mimi Mungu wako? Oh, nilikuwa nakunywa bia na la guest. Umsaidii Mungu wewe.
Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.